Hatimaye mashindano ya Mapinduzi Cup yamefikia tamati. Hatimaye mashindano ambayo yalianza takribani wiki 2 zilizopita yamefika tamati ya mwisho na hatimaye bingwa amejulikana. Mlandege Football Club kwa mara ya pili mfululizo wanachukua kikombe cha Mapinduzi Cup back to back. Leo hii wamemfunga Simba Sports Club katika hatua ya fainali kwa bao 1-0, bao pekee ambalo limewapa ubingwa Mlandege, na wamebaki na shilingi milioni 100 kama zawadi ya bingwa msimu huu. Hii ni kuita Mlandege kamla mla nyama. Simba Sports Club ambao walijiandaa vibaya mno kwenda kuikabili Mlandege, wengi waliipa ushindi Simba Sports Club kabla ya mechi, lakini imekuwa ni kama surprise kwa mashabiki na wanasoka wa Tanzania bara na visiwani baada ya Mlandege kumfunga Simba bao 1-0. Ushindi wa kwanza wa Mlandege kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup na ni ushindi pekee ambao umewapa kombe Mlandege Football Club. Sasa ukirudi kwenye maafisa habari wa timu ambazo zilitolewa hatua ya nusu fainali, robo fainali na hatua ya makundi, hasa Young Africa, Ali Kamwe amewacheka Simba kwa kufungwa na Mlandege katika hatua ya fainali, leo hii wakipoteza kombe wekundu wa Msimbazi, licha kuwa waliofunga Singida kwa mikwaju ya penati. Lakini pia hivyo hivyo amefanya kwa afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe akikomenti na kuposti kwamba kwa emoji za kucheka. Hii inaashiria ni kwamba namna gani wamefurahia matokeo ya Simba kupoteza fainali, namna gani wamepokea kwa furaha kubwa Mlandege kuwa bingwa Mapinduzi Cup, namna gani wameiona Simba na wenyewe wakirejea bara wakiwa hawana kikombe. Timu zote ambazo zilitoka Tanzania kwenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup hatimaye zimevuna mabua, zimerejea zote zikiwa mikono mitupu. Ahmed Ally aliyejinadi kwamba leo wanakwenda kumnyoa Mlandege Football Club, hatimaye Mlandege kamla mla nyama. Hii ni kuita mpira haujaisha mpaka uishe. Dakika 90, usiwahi kudharau mpira, usiwahi kudharau mpinzani wako, usiwahi kuona kama vile wewe una quality player unaweza kufanya chochote mbele ya football. Mpira ni kipenga cha mwisho, ambapo leo hii mwamuzi yule yule aliyewapeleka Simba fainali ndiye mwamuzi yule yule aliyewakata Simba mapema kwenye dakika za nyongeza zilivyoona kwamba zimeyoyoma, akaona hakuna haja ya kupoteza ubingwa.